Of course tunasema hamna kitu kizuri ambacho kinaenda bila kuwa na changamoto.
Kweli.
Unafanya mahusiano na unafanya umbea mwingi sana, unaopiga mwingi hapo. Kuna shida yote iliyokuletea kwenye hizi kufanya? Ulimfanya binti wa watu amekosa ndinga, kuna mwingine iPhone naye kasuasua pale, mambo yakawa mengi. Labda kuna story behind ambazo unapitia changamoto ngumu kutokana na hiki ambacho nakifanya.
Changamoto ngumu kwa kweli, changamoto ngumu hakuna, ila changamoto zipo lakini sio ngumu sana. Ila tu kuna kutishiwa maisha kupo.
Na ni hicho ambacho mimi mwenyewe pia nilikuwa nakiona. Yaani unajua unafanya mtu wa watu anakosa ndinga na nini.
Sasa kwa mfano kwenye issue ya ndinga mimi pale sina kosa wala sijatishiwa maisha kuhusu ndinga.
Kama
Ila tu kuhusu ndinga, unajua mimi hapa hata kutishiwa maisha ni naweza nikawa mimi niko na msichana. Msichana amekubali kufanyiwa challenge.
Okay.
Wewe hapo umeshindwa kumtaja. Sasa kwenye kushindwa kumtaja labda msichana huko alikuwa ashakutaja, kuna mikika yako mingine inaungua. Unanitafuta, wewe hiyo video fulani shusha. Mimi hapa si deal na sauti.
Okay.
Mimi sana sana kwenye mitandao hii hata inayoleta shida shida ni mtu anayeonekana pale. Mtu anaonekana akisema futa hii, inabidi ufuate.
Akisema ndo shida.
Kwa hiyo sasa wewe hujaonekana huku, mimi nishaambiwa ni posti huku.
Na publish.
Aha. Wewe kuna jamaa shadi aisha kuniambia, mimi mwanangu nimekuweka, mimi nimekuhifadhi moyoni mwanangu, yani umezingua kinoma, umenichania mikeka yangu, sijui na nini na nini.
Okay.
Tutakutana tu. Kwa hiyo sijui nitakutana na mtu saa ngapi? Mimi nikisikia nimepigwa mjue nishakutana naye.
Ila sisi ni vipo.
Watu sisi ni people, unaweza ngashangaa tuko wapi huko nimepigwa chupa na nini.
Tutakutana.
Kwa hiyo kutishiwa maisha ipo.
Okay.
Changamoto nyingine nayoipitia ni swala la mtu video yake ishaenda viral, anakuambia ufute video. Mtu amefanya kabisa challenge vizuri.
Yaani mmekubaliana kabisa na imeenda.
Na alikaa pale kwenye kamera hivi anaangalia.
Na imeenda.
Imeshakuja kwenda mia wewe ni biashara hiyo.
Alafu anakuambia ishushe.
Alafu anakuambia hiyo video sijui na nini ishushe. Kwa mfano tu video ya gari. Video ya gari hii naitoa kabisa hapa watu walikuwa hawaijui. Video ya gari ya Irene, wao walikuja wakakaa na mshikaji.
Okay.
Ndo wakamwambia kwamba Ben ni baba yangu. Kwa hiyo jamaa akaelewa. Baada ya jamaa kuelewa, unajua sasa ushaelewa. Alafu unaona kama like, mpenzi wangu sasa anaenda mtandaoni vibaya.
Asa Okay.
Au mpenzi wangu naye anakulalamikia, nimeenda tofauti.
Imeenda hivyo, yani sivyo alivyohitaji.
Inakuwaje? Tumtafute Kiredio ile video aifute mapema sana.
Aifute.
Nikatafuta nifute video. Ukitafuta ufute video lazima uifute video.
Okay.
Of course hauna authority, hauna namna.
Hauna namna.
Kwa mimi ile video nimeiposti yani kama masaa machache ishafikisha viewers 100,000. Naifutaje? Ndio ikawa inaniuma. Okay. Hapa inabidi pop. Nikaweka kindege. Yani kwanza nikajitoa kwamba mimi naepusha kwamba usumbufu, kwamba atakuja kusema kwamba tulimtafuta afute.
Kwamba niepushe usumbufu.
Mimi nasema huku nipata. Kwa hiyo nikasema pale mimi naweka kindege, nitakuja kupatikana baada ya siku mbili ili video yangu at least iende.
Of course. Kwamba
Ukija kunitafuta baada ya siku mbili ukinipata ukiniambia nifute video.
nakwambia haiwezekani.
Hata kama nikifuta, najua kina Juma alikuwa ashaichukua kina Bongo Trending. Kwa hata mimi nilikuja kupatikana mtandaoni, kukaa tena hamna nguvu.
Imeenda, yeah.
Yaani ukisema hata nifute, iko clouds, iko wapi, iko kwenye media tofauti tofauti.
Tayari ishaenda viral. Na hapo hapo kwenye hiyo clip nimeona imeenda sana. Ukubwa huu ambao umeupata ulitegemea itakuwa hivyo? Kwa sababu ni yani baada tu kutoka, pengine baada ya siku moja tumeona imekuwa kubwa. Hata baadhi ya media wamekuwa wakiitumia na nini, tumeona hata nawe unafanya interview sehemu mbalimbali kutokana na ile clip. Ulitegemea utapata ukubwa wa hivyo?
Ukubwa nilitegemea ukubwa wakati napewa kazi. Kwanza sikutegemea ukubwa kabisa kwa sababu kama angepatia jina la mpenzi wake tukampa ingekuwa ni ya kawaida sana.
Ingekuwa haina hii.
Ila pia mimi nilikuwa nishaanza kuwaza pia. Huyu mshenzi huyu akikosa nitapata ukubwa, lakini sio ambao umeenda sasa. Ukubwa ambao umeenda ni mimi mwenyewe nilishangaa kwa kweli. Nilikuwa napokea simu kiasi kwamba niliweka kindege sio kwa ajili ya wale tu.
Okay.
Niliweka kindege pia kwa ajili ya watu wengi.
Ila pia kwa ajili ya audience.
Mimi nimepatikana ni interview kibao, interview huku huku huku. Na mimi tayari nilipata safari nyingine ya Dodoma, kwa hiyo interview pia nyingi nikazikosa kosa hapo, basi mimi nikaingia kazini.
Elimu ya kiredio ni elimu ipi? Wengi wanaamini ni mwanachuo.
Degree. Mimi sasa hapo. Mimi ni mwanachuo ambaye siwezi kumaliza chuo leo wala kesho.
Ndio. Ndio.
Ila naweza nikawa na degree au naweza nikawa natafuta degree ya pili, ila mimi ni kipenzi cha wanachuo. Kwa nitakuwa chuoni mpaka hapo ukamilifu wa dahari.
Yaani mpaka mwisho.
Watu wajua kwamba mimi ni mwanachuo. Watu ambao nasoma nao wananiona darasani. Watu ambao wanajua kabisa Kiredio ni wa chuo fulani. Ni wanangu, wanajua kabisa Kiredio ni wa chuo fulani.
Gharama ambazo na ikitokea na mhitaji kiredio. Nilishakuwa na wewe event moja Zanzibar kule tulienda tukaperform pamoja. Nataka nifahamu gharama kwanza kabla kuja kwenye hiki ambacho nataka nikiseme hapa.
Gharama kwa kweli sasa hivi zimechangamka. Kipindi kile unajua tumekutana Zanzibar, tunajitafuta. Yaani ndo kama kipindi hicho tunaomba tu nauli.
Yani tuna
Bro, mimi naomba nilipie tu nauli, mimi nitakuja nitafanya.
niende tu mimi.
Hii niende pale nifanye. Na of course kipindi kile mimi sasa chuoni nilikuwa mkubwa.
Yaani mimi uchuoni ukubwa nimeutengeneza muda mrefu kidogo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi na kama miaka miwili mitatu inaenda. Huku Rendo nimeingia mwaka huu sana. Kwa hiyo kipindi kile gharama zilikuwa hamna kabisa. Sometimes gharama tunasema ni nauli na chakula. Sasa hivi gharama kwa kweli zipo. Huwezi kutaja live live hivi kwa sababu unaweza ukataja gharama hapa, kuna kampuni nyingine ikaja inaweza kuofa zaidi. Ukasema, kumbe tunataka tumpe milioni 10, kumbe ni wa milioni 1.
Okay. Kumbe milioni 1, hebu tutulie basi.
Ukakosa maisha. Kwa gharama tuzitaji mpaka tuje tujue una product gani, unataka nini na nini, tunakupa gharama.
Mpaka sasa hivi tunafanya kazi na kampuni ngapi? As ambassador.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi. Kwa mfano kama sasa hivi kampuni nyingi mimi mwenyewe niliomba nimalizane nao mwezi wa 10 na mwezi wa 10.
Yaani wewe mwenyewe ndio ulihitaji.
Yaani watu wote walikuwa wananifuata naambia mwezi wa 10 tunamalizana. Kwa nini? Mwezi wa 11 nina event yangu ya wanafunzi wa vyuo vikuu ambao naamini pia itanibadilishia maisha.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukanichukua kwa muda mrefu, alafu kuna competitor wako alikuwa anaweza kunipa hela kwenye show, wewe usinipe hela kwenye show kwa sababu labda unajua huyu tuna mkataba naye.
Afu ukanifunga. Tayari.
Hata kama ana show yake, hata tusipoweka hela lazima afanye kazi yetu. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini benki zipo.
Atafanya, okay.
Sijui kama naweza nikazitaja hapa kwenu.
Hapana, tuendelee tu.
Tuendelee. Ila mimi nafanya nao kazi na niko proud nao, na kuna watu wengine nishaongea nao, ni makampuni makubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwaka umeanza nilikuwa sina pa kukaa, labda tuseme huo ni ukweli. Nilikuwa sina chochote ghetto. Lakini sasa hivi
Ulikuwa ni upo tu. Ulikuwa kama yule rafiki yetu, ulikuwa upo au
sasa hivi tunaenda kuufunga mwaka, nimepanga nyumba nzima, nina kila kitu ndani.
Okay. Ni hatua hiyo.
Siwezi kusema kwamba eti najisifia, sio kitu cha kujisifia. Ni kitu cha kujipongeza mimi mwenyewe kwamba mwezi wa kwanza nilikuwa hapa.
Nimepambana.
Huu ni mwezi wa 10 unaisha tayari na kila kitu. Kuna vitu ambavyo pia nimemsaidia kwa sababu ukiangalia, unajua mimi kwa mfano mimi kuna watu wananiambia, Kiredio bado unatumia simu hiyo. Mbona usitumie simu fulani? Nasema wewe asikieni. Tumetoka sehemu tofauti tofauti.
Of course.
Wewe unaweza ukawa unapokea milioni 1, mimi nakaa napokea milioni 1. Wewe hapo familia yako labda ni nzuri. Sasa ajabu tena wazazi wako ndio wanakuongezea.
Of course.
Mimi mwenyewe milioni 1 nina watu nyuma yangu kibao.
Mimi na yeah, sure.
Kwa hiyo milioni 1 inaweza kuwa ni milioni 1 ni the same, lakini kwenye hailingani. Kwa mimi na vitu vingi ambavyo inabidi nikave, kuna familia yangu, kuna mama yangu, kuna dada zangu, kuna wajomba, kuna nini na nini. Mimi najua familia yangu nimeachaje. Kwa hiyo pia nipambane na mimi na familia yangu.
Okay.
Kama ni mambo ya simu, mambo ya magari, tunaendelea kupambana.
Mambo tu yapo. Moshi mara mwisho tumeenda lini?
Moshi nimeenda mara mwisho ilikuwa ni mwezi wa ngapi ule, Mungu wangu? Ni mwezi wa 7 nahisi.
Wa 7. Na ni nini kilitupeleka kama tulienda to home?
Moshi nilienda nilimsindikiza, namuita ni baba yangu huyu ambaye of course na pia na story naye kidogo, anaitwa Davis Mosha. Yeye ndo alinisaidia mimi nikafanya event yangu, ambayo event yangu imenibadilishia maisha.
Ah, okay.
Mimi nilikuwa nishakata tamaa kabisa, nilikuwa nataka kurudi nyumbani. Mwezi wa 5 nikafanya event ya Kiredio Show ambayo alinisaidia yeye, ambayo ndio imenibadilishia maisha.
Na ndo ikaenda.
Sijakutana naye tangu event, lakini pia ameshapewa taarifa zangu kwamba bana kijana tulimsaidia na sasa hivi ameenda hivi na hivi, anafanya kazi sijui na benki gani, sijui hivi na hivi.
Bana.
Kwa hiyo yuko very proud.
Na.
Mwenyewe nahisi siku ningekutana naye, of course chochote kinaweza kikatokea, siwezi kumlipa yule wala siwezi kumpa hela, nitajie.
Yeah.
Lakini nafikiri hata mafanikio yangu, kwa sababu kwa mfano sasa hivi mimi nafanya kazi sasa hivi na cameraman wangu nampa kitu, hata ninavyotengeneza ajira pia kwa watu wengine nyuma yangu kidogo, hata kama ni chache, hata kama ni mbili, yeye pia mwenyewe anakuwa proud.
Anakuwa proud. Lakini tunaenda.
Kwa hiyo baada ya event mwezi wa 7 alikuwa ana ibada yake, alikuwa anafanya ibada ya shukrani nyumbani kwa sababu na yeye ni wa Moshi.
Ah, okay.
Kwa hiyo hata labda siwezi kujua bali alinisaidia kwa sababu ni wa nyumbani.
Kwa sababu nyote tumetokea.
Inaweza ikawepo. Lakini alikuwa na event, alikuwa ana ibada yake na mimi kama kijana wake akanialika. Kwa hiyo nilifika Moshi. Kwa hiyo nikifika Moshi lazima niende nyumbani. Kwa hiyo pia ndo muda wa mwisho nilikutana na mama yake.
Okay, ukaenda home. Comedian wengi wamekuwa wakionekana hapo back in the days, wanaonekana watu fulani hivi wapo wapoa sana. Yaani watu fulani wa simple, watu fulani hivi kama hawajielewi. Si unanielewa? Yaani hivyo. Nataka nizungumzie personal life ya kwako wewe as Kiredio, wakati unaanza, jamii ilikuwa inakuchukuliaje? Watu wako wa karibu walikuwa wanakuchukuliaje before kufika hapa ambapo upo sasa hivi?
Comedian bana, comedian sisi ni wajinga. Yaani ili umchekeshe mtu lazima uwe mjinga. Na hata mtu akiwa anakusifia, ah, huyu jamaa mjinga sana yule, hapo ndio wewe kwamba unajua sana.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunaonekana ni wajinga. Na ujinga utavishwa kabisa moja kwa moja kama unachokifanya kikuingizi chochote. Yaani una maisha tu ya kawaida, watu wanapishana kwenye daladala.
Okay.
Wewe mwanangu naomba nitumie 2000 ya bando. Watu wanaona huyu jamaa tu ni mjinga. Lakini na tuseme pia comedy pengine labda ilikuwa hivyo miaka ya nyuma. Tangu mwaka jana mwishoni mwishoni kuja mwaka huu, comedians tunakaa na makampuni makubwa. Labda walikuwa wanaweka hela za ajabu nyuma huko, watu walikuwa wanafanya kazi za 300,000, 500,000.
Sasa hivi zimeanza kupanda dao.
Sasa hivi mtu anakaa anamwambia Ukiangalia hata comedians watu wana kina Ndaro, wana magari, wana nini, ni kwa sababu ya comedy. Kwa hiyo kuna ile heshima ambayo sasa hivi imekuwepo kwenye comedy, alikuwa haipo kipindi cha nyuma.
Wewe ni mtu aina gani unapokuwa home? Nje na comedian.
Mimi ni mtu fulani hivi tu mpole.
Ila ni mcheshi. Mimi ni muongeaji. Yaani tuachie tu na mambo ya mnavyoniona. Mimi ni muongeaji
Yaani hiyo kiredio ni kiredio kweli.
hata pasipokuwa na kamera mkae kwa tunapiga tu tunasema huyu jamani muongeaji. Kwa hiyo mimi ni muongeaji. Nampenda Mungu sana lakini yani ni kwamba yani naanza kufikiria kwamba mara ya mwisho nimeenda kanisani lini.
Yaani lakini. Yaani hiyo lakini. Yaani nilijua mapema kuna lakini.
Hiyo lakini ni kwa sababu kwamba hivi nimeenda kanisani mara ya mwisho lini? Siwezi kudanganya hapa.
Yaani nampenda Mungu lakini.
Kanisa yani lakini kanisani sijaenda muda mrefu, lakini ni kitu ambacho mimi naamini.
Sijakanyaga muda.
Na kwa kweli mimi hapa ni yule mtu ambaye naamini kwamba Mungu yupo, lakini haya mambo mengine tu ya mambo sijui kwenda sijui kutoa sadaka na nini, mimi siamini sana kwenye sadaka.
Ah, okay.
Yaani siamini kwamba naenda kanisani natoa sadaka tunaiacha pale, kwamba mimi naweza nikaa siamini kwenye sadaka ya kupeleka kanisani, ila mimi naamini kwenye sadaka yangu binafsi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni mtu ambaye naweza nikawa sina chochote, lakini nikitoka hivi na 200 yangu mfukoni 500, ambao nikifika kuna mtu nitakuta ana uhitaji, kama yupo anaomba na nini, ile pale ndo sadaka ambayo mimi naiamini.
Ah, okay. Yaani ile personal ya kwako wewe.
Na hata nikiwa nampa mtu kwenye mkono, kwenye kikombe, na inenea kama Mwenyezi Mungu, hii ni sadaka yangu kwako. Inaenda kumsaidia mtu kitu, inaenda kubadilisha maisha ya mtu kidogo, kama alikuwa hajala ataongezea atakula. Mimi nisaidie kwenye mambo yangu yaende.
Ulipoteza account ya TikTok eh?
Akaunti yangu imeondoka ndugu yangu.
Nimeona umepost ukasema within 2 days kasikosei na imepata namba sijui 20K na kitu kai.
Siku moja, masaa 8, masaa 8 ilikuwa na watu 20,000.
Na ni siku masaa 8. Eh.
Siku 6 watu 100,000. Sasa hivi tunaongea ni wiki na watu 120,000.
Ilipoteaje account ya mwanzo?
I don't know, sijui kama watu wali report.
Walihack.
No, TikTok ni ngumu sana pia kuhack.
Eh.
Sio kama Instagram.
Kama IG.
Kwa siwezi kusema mtu ameiba, siwezi. Yaani siwezi, hiyo dhambi kabisa hamna, haiwezekani.
Yaani ilipoteaje poteaje?
Wana rules nyingi sana TikTok. Ukiripotiwa sana. Yaani kwa mfano sasa hivi watu waseme tunamchukia Kiredio, wakaja wakaripoti kwamba hii account ina of course wakiwa wengi TikTok huwa hawafanyi review.
Hivi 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 eh. Eh.
Hata wakifanya review utakuwa umeshachelewa sana.
Ah, okay.
Yaani unajua TikTok hawana pia ofisi nyingi.
Kwamba wanaipoteza.
TikTok iko ofisi zao ziko sijui ni Marekani tu.
Mm.
Kwa hiyo sijui hawana, sijui useme utaenda Tanzania kushtaki na nini.
Hamna.
Hasa kama iko ofisi ni moja, wanahudumia watu wangapi?
Eh.
Kama unafanya video, kuna video ambazo TikTok zina viewers za watu wakubwa, zina viewers mpaka milioni 500 za kina Kabilemu wale.
Eh. Mm. Mm.
Ina maana tayari kuna watu 500 TikTok. Watu milioni 500.
500
Kuna watu wenye changamoto ni wangapi mpaka changamoto yako ije ionekane.
mpaka ifike yako wewe.
Kwa hiyo bado kuna vitu fulani hivi ambavyo sasa hivi wanavifanyia kazi.
Mm.
Watavirekebisha. Lakini TikTok nahisi account zilipita hivyo, na siku ambayo nimepoteza account baadaye nilikuja kugundua kwamba TikTokers wengi tulipoteza account siku ile. Kuanzia wakina Faraji Cute walikuwa na followers milioni, I mean walikuwa na followers 400,000, wakina Amirado walikuwa na followers 700,000.
Ah, ni sio wewe peke yako. Zote zimeenda hizo. Mirado naye nimemwona pia analalamika account imepotea.
Wakina sijui Papi Chulo sijui,
Kwa hiyo alikuwa anaangalia zile account ambazo zina numbers.
na account kubwa ndo zimeondoka, kina Samira, kina nani. Kwanza mimi baadaye nilikuwa nimehuzunika, baadaye nilikuja kujua tuko wengi. Nikaenjoy.
Ah, ukasema acha tu ni enjoy.
Ngoja tu enjoy tufungue maisha yenyewe.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu sasa hivi mitandao ndio imekuwa sehemu ambayo vijana wengi wanajipatia pesa kwenye TikTok, YouTube na sehemu zingine.
Yeah.
Kama vijana nataka nifahamu, kupoteza account kwako wewe haikukurudisha nyuma kwenye upande huo kwanza?
Niongee tu ukweli, kupoteza account yangu ya TikTok hapajanirudisha nyuma hata kidogo.
Mm.
Kwa sababu TikTok inafanya kazi tofauti.
Mm. Mm.
Hata mimi kufikisha followers 100,000 kwa siku 6 ni kwa sababu ya ufanyaji kazi wa TikTok.
Mm. Mm.
TikTok unaweza ukawa na, mimi naweza nikawa na followers milioni 1 TikTok.
Mm. Mm.
Nikifanya video ambayo sio content, sio nzuri, nitapata viewers 600, 700.
Aye. Ah, okay.
TikTok wao wana promote sana sana content. Ndio maana ukiangalia video yangu ya kwanza kwenye ile page ina viewers 400,000.
Ah. Ile mpya. Eh. Mm.
Lakini followers nao 100,000. Jiuliza watu 300,000 wametoka wapi?
Mm.
Kwa hiyo TikTok wao wana, as long as hii ni content nzuri wanaipeleka.
Mm. Mm. Mm.
Ingekuwa ni Instagram, ndugu yangu mimi ningekuwa nimelazwa. Instagram kupata followers ni ngumu sana. Kwa hiyo yani, ingekuwa, watu wasijaribu jamani, wanione huruma.
Okay. Ni upi mrija mkuu ambao mnatumia kupata pesa kwenye hiyo mitandao ya kijamii? Sasa hivi nimekuona pia upo na YouTube na hapa katikati kuna comedian mwenzenu yule Clam, naye niliona alifanya interview I think kuna moja kati ya kituo akasema kuwa YouTube aliingiza zaidi ya bilioni sijui 2 kitu kaa hicho.
Kiukweli
We ni comedian pia, hivi kwanza ni kweli baba bilioni 2?
Clam ni Mungu.
Ni uongo.
Clam ni Mungu.
Anadanganya umma.
Yaani upi mrija mkuu ambao mnautumia kupata fedha kwenye hiyo mitandao?
Mimi hapa
Kwa sababu kuna vijana wanakaa wanasema, "Hey, kama napata bilioni 2 kwenye YouTube na mimi inabidi nikafungua YouTube channel ya kwangu."
Kila mtu ana mrija wake wa kupata hela nyingi. Clam, mimi ni mshabiki wa Clam. Na Clam ndo mchekeshaji anayeingiza hela nyingi YouTube. Bilioni 2 Clam wewe, lakini kwenye bilioni 2 Clam ndo mchekeshaji ambaye anaingiza hela. Yaani watu kama kuna watu wana hate, mimi si hate. Na mimi kuna muda inanipa kwamba okay, jamaa amepita hapa, amepita hapa, inabidi nipambane na mimi. Lakini kila mtu ana mrija wake. Kwa mfano Clam anaingiza hela nyingi YouTube kuliko mitandao yake mingine ya kijamii.
YouTube ndo source yake kuu.
Ehe. Mimi source yangu kuu ni Instagram. Then watu sababu pia wananitafuta kwa sababu ya TikTok. Mimi YouTube ndo nimeanza juzi juzi. Kwanza bado sijatoa hata hela moja.
Nimeona.
Sijatoa hata 100 YouTube yangu.
Bado tunaiacha.
Ila imeanza kusoma. Kwa hiyo kila mtu ana mrija wake ndugu yangu.